Akina mama, akina baba, wala kuharibu miundombinu yetu. Kristo Yesu mwenye rehema, wewe ni Mungu uliyejaa sifa. Ninakuhitaji Bwana, uonekane, ukatawale, ukathibitike. Yesu Kristo, unatenda miujiza, unatenda maajabu, unatenda baraka. Wewe ni Bwana unasikia. Baba, unanisikia mtumishi wako kila wakati. Ninapokuwa ninakuita Mungu unasikia. Baba, ninakuita ukaonekane Kristo katika mkoa wa Mtwara na maeneo mengine ambayo Mungu yamebashiriwa kuwepo kwa kimbunga. Baba, inaposema kimbunga, kimbunga kinaporuka, kinapotokea, kina madhara, kinaleta mauti, uharibifu wa miundombinu na kubomoa nyumba za wanao na kuangamiza maisha ya watu. Lakini wewe ni Mungu, sio maangamizi, ni Mungu wa rehema, Mungu wa huruma. Ninakuomba wakumbuke, ukawatazame watu wa Mtwara na kila maeneo, hata mkurugenzi wa Mtwara, Bwana majeshi, Mungu mwenye rehema, ametoa tangazo, ametoa tahadhari. Baba, ninaomba tahadhari hii watu waipokee, lakini ukazuia kimbunga kisitokee kama jinsi ambavyo Mungu kilivyosemwa, ukakate, ukakisambaratishe, ukakiharibu. Yesu Kristo unaweza. Ninakuhitaji Bwana, wewe ndio umeumba vyote, umeumba vitu vyote kwa ajili ya Bwana Yesu. Baba, ninakuhitaji Bwana, ukaonekane Kristo. Wewe ndiye Mwokozi, wewe ndiye Mfalme, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mtakatifu. Baba, naomba watu wa Mtwara ni Watanzania wenzetu, wako wajane, wako yatima, wako wazee, wako watoto, wako walemavu, kuna watu mbalimbali. Baba, naomba ukasamehe dhambi na makosa ambayo waliokutenda watu wa taifa langu. Bwana, ukatuepushe na kimbunga kisivume wala kutua katika mkoa wa Mtwara. Na mimi Jehova, ukakate ile kasi ambavyo Mungu imetabiriwa, Mungu ikapate kupotea. Baba, ukatende, ukathibitike. Hata kama ni mvua Bwana, itaenda kuachilia mvua Baba, isilete madhara, bali ukaizuie. Likatukuzwe Mungu jina lako, likabarikiwe, likahimidiwe, likainuliwe, kwa sababu ni jina takatifu lenye weza, nguvu na mamlaka. Mimi ni mwanao, ni mtumishi wako Bwana, ninatumika mbele ya madhabahu yako kila wakati, kila sekunde na kila saa. Baba, ninakuhitaji ukaliponye taifa la Tanzania. Vimbunga hivi ukavizuie Bwana, visije leta madhara kwenye nchi yetu. Tazama Bwana, juhudi za mtumishi wako Rais Magufuli anavyowajibika kuijenga nchi, kujenga miundombinu na uchumi wa nchi kuendelea. Baba, kimbunga kinapokuja kinaharibu miundombinu, kinaharibu hata uchumi wa nchi. Lakini Yesu, kwa neema yako ninaomba ukatende, ninaomba ukadhibitike, ukaonekane ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Watu wanakimbilia kwenye viwanja vya ndege ili Mungu kujihifadhi, kujistiri, lakini Yesu, ninakuomba ukaonekane, ukawatetee, ukawapiganie nyumba zao, mashamba yao, mifugo yao, ukawatetee. Baba, wewe ni Mungu wangu, wewe ndiye uliye mtakatifu na mwema. Bwana Yesu, ninaomba ukathibitike, ninakuomba ukapate kuonekana Yesu, ukaunyoshe mkono wako, ukaguse pembe nne za nchi ya Tanzania palipobashiriwa na watu wa mamlaka ya hewa kutokea vimbunga, ukavikomeshe, ukavikomeshe Bwana, ukavifunge Bwana, jina lako likatukuzwe, likabarikiwe, likahimidiwe, likainuliwe. Kwa Sababu ni jina lenye uweza, ni jina lenye nguvu na mamlaka, ni jina ambalo limejaa sifa na utukufu, ni jina ambalo limejaa matendo makuu na ajabu. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu, ninakuhitaji Masihi, ninakuhitaji mwenye kuanzisha na kumaliza. Wewe Mungu wa Israeli, wewe Mungu wa Ibrahimu, wewe Mungu wa Yakobo, wewe Mungu wa Isaya, ukathibitike. Mungu wa Isaka, ukaonekane. Ninakuhitaji wewe, ni mfalme wa amani. Tazama Watanzania wana hofu, wana mashaka, amani zimepotea, zimetoweka ndani ya mioyo yao kwa ajili ya taarifa ya ubashiri wa kimbunga. Wewe Kristo, ninakuhitaji Bwana, ukatende, ukathibitike, ukaonekane, ikajulikane ya kwamba wewe ni Bwana, ya kwamba Kristo wewe ni mtenda miujiza, unabariki, unatakasa, unainua, wewe ni mtakatifu. Baba, ninaomba rehema yako, ninakusihi Bwana, ukatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukaonekane, kwa maana wewe ni Mungu mtakatifu. Baba, ninakusihi kila njia na milango ya kupitia kimbunga ninaifunga kwa jina la Yesu Kristo, wala mvua ya maangamizi ninaifunga kwa jina kwa Bwana Yesu. Ukatawale mkoa wa Mtwara, kimbunga na kikomeshe, kimbunga ninakikata, kimbunga na kiharibu kwa jina lako Bwana Yesu. Ninakata miguu ya kimbunga, ninakata mikono ya kimbunga, ninakata kichwa cha kimbunga, ninasambaratisha umbo la kimbunga. Baba, ukaonekane, ukawatazame Watanzania. Tunakuhitaji Kristo, tunakuhitaji Mwokozi, tunakuhitaji ukatende, ukaonekane, ukathibitike, jina lako likainuliwe Bwana, kwa maana ni mfalme wa amani. Wewe ni Mungu unayependa, unayebariki, wewe ni Mungu unayeokoa, wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayetakasa, wewe ni Mungu unayejibu maombi. Baba, ninakuhitaji ukaikumbuke Tanzania, ukakumbuke juhudi za Watanzania, ukakumbuke juhudi za Rais wetu Magufuli na serikali ya Jehova, jinsi ilivyojenga miundombinu kwa kujinyima, kwa kujituma, wakathamini maisha yetu. Baba, mpe rehema, kimbunga hiki kisiguse maisha ya watu wala mali wala kuharibu miundombinu, kikapotelee katika uso wa bahari, kikapotelee katika moyo wa bahari, kwa jina lako Bwana Yesu. Tunayo bahari ya Hindi Tanzania. Baba, geuza mwelekeo wa kimbunga kikaende ndani ya moyo wa bahari, kikapotelea huko kwa jina lako Bwana Yesu Kristo. Baba, tenda. Ninakuita Roho Mtakatifu, ninakuhitaji mfalme wa amani, ukathibitike Bwana, ukaonekane mfalme, ya kwamba Yesu wewe unatenda, Yesu wewe unaponya, unaokoa, unatakasa, unabariki, unainua. Yesu Baba, ninakushukuru Kristo, wewe unatenda, unabariki, unaokoa na unainua. Jina lako ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Utukufu wako ni utukufu mkuu wenye kuogofya. Ninalitukuza jina lako Yesu, kwa kuwa ni jina lenye ushindi, jina takatifu lenye nguvu na mamlaka. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, milango yote na njia za kimbunga kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, ninakikata kwa jina lako Kristo. Sifa na utukufu Bwana ni zako milele na hata milele.